Shalom shalom, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa huduma ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Mbarikiwa Mwasumbwe, ikiwa ni tarehe 22 ndani ya mwezi wa pili mwaka 2023, mwaka wenye baraka tele. Nikukaribishe katika ibada ya Jumatano ya Majivu katika kanisa Anglikana Tanzania Parish ya Tungi, kanisa la Mtakatifu Yohana Vijibweni, Dar es Salaam. Barikiwa sana, karibu tuweze kuungana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kweli ni wewe Bwana, hakuna mwingine.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, hakuna mwingine. Ndiyo maana tuko mbele zako wakati unasema
Wangu nakushukuru, asante kwa ajili ya neema, ni neema iliyoje, neema ya msamaha.
Haleluya.
Achilia kutoka
Tuko mbele zako Jehova Jireh,
sawasawa na mapenzi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, ni wewe peke yake.
tunaomba tukutane na wewe Mungu,
Sifa na utukufu ni zako. Nijalie na mimi kwa nguvu ya kusimama ya bidii itakayokuwepo, maana umenitia kitu ndani yangu cha
karibu tuhudumie Mungu wetu. Sina
katika jina la Yesu.
Bwana, jioni ya leo tunaomba Jehova Bwana, tumenyenyekea mbele zako Bwana, wahitaji rehema zako na baraka zako na neema yako Mungu wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuabudu Bwana.
Tuko mahali hapa tunatamani Mungu aliye hai uachilie msamaha kabla hatujaanza kusikia kile unachotusemesha. Umesema tutubu kwa kinywa cha Petro, tubuni basi mrejee. Tuko mahali hapa kabla hatujaanza, Mungu aliye hai, kukusikia, achilia nafasi ya upako wako kutawala ndani yetu, ili ukaachilie huo utayari pamoja nasi. Unabisha kwenye malango yetu, tuko tayari, tumefungua, tumeingia kwenye kanisa tayari, tunakualika uwe pamoja nasi. Shiriki chakula hiki ambacho unaenda kula mahali hapa. Watakaopokea kama mbegu wape, ili wakati ukifika wakazitumie. Watakaopokea kama chakula wape, ili waweze kukila wakashiba. Katika jina la Yesu namkemea adui alaye kile ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili ya watoto wako. Kila mipaka na kila kona, kila sehemu yenye udhaifu ninaifunga majira haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na Mungu ingilia kati katika ulinzi kwa kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Basi somo letu la leo lina kichwa kinasema hivi. Wale ambao wanaandika andika, kama ukujiandaa siku nyingine ujiandae. Bwana asifiwe. Kichwa cha somo kinasema hivi: uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio kwa mwanadamu. Uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio kwa mwanadamu. Uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio Kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila mmoja amesikia hicho kichwa, si ndivyo? Uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Kama tunavyojua kwamba tupo kwenye kipindi ambacho ndo tunaanza safari ya Kwaresima ambayo tunaianza, maana yake katika kipindi hiki mioyo yetu, nafsi zetu, miili yetu lazima tuielekeze mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba wakati fulani ulikuwa uielekeze, lakini katika hiki kipindi tulicho nacho mioyo yetu inabidi tuielekeze mahali fulani. Wapi? Tuielekeze kwa Mungu wetu. Kwa njia gani? Kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi tumeyafanya, mengi sana. Mengine unayajua, mengine huyajui. Lakini katika hayo tunapata nafasi kwa ajili ya maongozo ambayo tunayo katika kanisa, kwa ajili ya maongozo ambayo tunayo kama wanadamu duniani, katika maongozo tulio nayo ulimwenguni kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na ndio maana viongozi wanasimama wanatuambia kwamba hiki ni kipindi fulani, inabidi tufanye namna fulani. Kwa nini? Tupo katika mkakati wa kuhakikisha tunamlingana Mungu wetu, si ndivyo jamani? Tunapata nafasi ya kusaidiana katika misingi mbalimbali ambayo Mungu anasema yakishafungwa duniani na mbinguni kuna tiki, yakifunguliwa duniani na mbinguni kuna tiki. Manake hata haya tukianza hapa kwa umoja wetu, mbingu zina tiki. Bwana Yesu asifiwe. Manake sasa kaa tayari kwa ajili ya kupokea kitu gani Mungu ambacho amekiachilia kwa ajili yako siku ya leo, wakati unauandaa moyo wako na mwili wako na nafsi yako kwa ajili ya kubeba haya ulio nayo katika kipindi cha Kwaresima. Bwana apewe sifa. Msingi wetu wa somo upo katika kitabu cha Zaburi. Fungua pamoja nami kitabu cha Zaburi sura ya 122. Zaburi 122. Nimefurahi sana hapa tumeimba wimbo na nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na hiki ndicho kifungu ambacho tunaenda kukisoma hata wakati huu. Zaburi ya 122 mstari ule wa 7. Nitawatangulieni ili tuende na muda, maana muda ni mdogo sana. Neno la Mungu linasema hivi: amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Huo ndio msingi wa somo letu. Unajikita kwenye hicho kitabu cha Zaburi ambacho mtunzi wa Zaburi alianza kwa kusema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anafika mahali anasema, amani na ikae ndani ya kuta zako. Haishii hapo, na mafanikio au kufanikiwa ndani ya majumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitengeneze msingi wa somo hapa. Mahusiano, kitu kinachokuja maana yake ni ule muunganiko au karibu ambao umetengenezwa kati ya mtu na mtu, au kati ya mtu na Mungu, au kati ya ndugu na ndugu, kati ya jamaa na jamaa. Kinachotengenezeka pale katikati kinatengeneza kitu kinaitwa uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema connection, au tunaweza tukasema ndoa ikawa kama mfano wa kitu ambacho kinaweza kikatengeneza muunganiko wa uhusiano, au damu inaweza ikatengeneza kitu cha uunganiko wa uhusiano. Ndugu wa kuzaliwa na mwingine wanatengeneza kitu cha damu, ambayo hiyo damu inatengeneza uhusiano wa kindugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ule uhusiano wa mke na mume. Kuna kitu kimeingia pale katikati kimetengeneza huo uhusiano kuwepo. Manake ule muunganiko umesababishwa na hao watu kuoana. Lakini kuna ule muunganiko ambao unasababishwa na watu kuendana tabia, tunawaita marafiki. Hakuna damu katikati, hakuna ndoa katikati, lakini wako pamoja na wanafanya Kila kitu kwa umoja. Kilichowaunganisha ni tabia kuendana. Wanaitwa marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu? Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa uhusiano duniani. Hivyo unaamini hicho? Kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha uhusiano hapa duniani. Jambo la kwanza Mungu alilolifanya, alimuumba Adamu. Au akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, si ndivyo? Akamuumba mwanamke na mwanaume. Kabla mwanamke hajatokea alimuumba mwanaume. Na Mungu alivyokuwa anatengeneza uhusiano kati ya vile vitu alivyoviumba vyote, maandiko yanasema ilifika wakati akaona Adamu ameperea, yaani kuna namna amekosa wa kuhusiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wa kubadilisha naye mawazo kama rafiki, wa kutengeneza ushirika kama ndugu, wa kutengeneza ushirika kama mke, wa kutengeneza kama mtu wa kuongea naye mahali popote. Akasema si vema, akamtengeneza Eva. Uhusiano ukaanza kutokea. Lakini si hapo tu, Mungu alikuwa ameshaweka uhusiano kati yake na Adamu. Si maandiko yanatukumbusha hivyo kwamba Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila wakati bustanini, si ndivyo? Ghafla kuna mazingira ambayo alimtembelea wakati Adamu ameshakula tunda. Adamu akapoteza ule uhusiano. Kwa hiyo kumbe mahusiano yanaweza yakapotea, yakaharibika, si ndivyo jamani? Ndugu na ndugu, mahusiano yanaweza yakavunjika. Haijalishi ni damu imeunganika kiasi gani, wanaweza wakavunja undugu wao na wakapoteana kabisa. Unaweza ukasema ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kuna damu ipo pale. Wako watu ambao ni ndugu na wameshatengana na hawajuani kabisa. Na kwa sababu hiyo mwingine yuko mbali, akifa anapotelea huko huko, kwa sababu baada ya kutengana kila kitu kiliharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaoana kwa ndoa kanisani, lakini ule uhusiano huwa unapotea pia. Kwa hiyo hata ule wa tabia, ule wa kiurafiki nao unapotea pia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa najaribu kuchimba kiundani sana kwa sababu muda ni mdogo. Lakini jambo la kulichukua hapo kwenye mahusiano ni kwamba mwanzilishi wa mahusiano au uhusiano ni Mungu. Hilo ni jambo la kulichukua. Na ukiona uhusiano wote uliopo kwako na watu wengine, kama Mungu sio chanzo wa hicho au wa uhusiano huo uliouanzisha, uwe na hakika mahali ulipo ni pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kueleza kwa ufupi kwamba kuna uhusiano unaotengenezwa na ndoa, na damu, na tabia. Lakini katika uhusiano wa aina zote hizo, kama hakuna muunganiko wa Mungu kuwa mwanzilishi wa hiyo mahusiano ulio nayo, mahali ulipo ni hatari. Ikiwezekana acha. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hapo. Nataka tuangalie kitu kinaitwa maombi. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6. Naomba tu mtanifuatisha, ukiandika andiko utaenda kufuatilia nyumbani ili tuweze kuenda na muda tulionao. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri maombi, kufuatana na somo la siku ya leo, maombi ni ibada ambayo mwanadamu anatakiwa ampe Mungu wake. Maombi ni ibada ambayo mwanadamu anatakiwa ampe Mungu wake. Mungu alikuumba mwanadamu ili umpe ibada. Moja kati ya ibada ambayo Mungu anaitaka ni ibada ya maombi. Na ndio maana siku ya leo tuna msingi mzuri wa kitu kinachoenda kwa toba. Maanake maombi ya toba ni moja kati ya ibada ambazo Mungu anazitaka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni ibada ambayo mwanadamu anatakiwa ampe Mungu wake, au Mungu ameiachilia kwa mwanadamu ili kusudi apate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Kwa nini msijisumbue kwa neno lolote ila kwa kusali na kuomba? Mungu ameachilia nafasi kwa mwanadamu ya kujipatia manono au mema kwake, lakini ziko njia ambazo Mungu ameziachilia ili wewe uweze kupata hayo mema. Mungu ameachilia hizo nafasi ili wewe uweze kupata hayo mema. Ameachilia nafasi gani? Anasema omba. Na ndio maana unaweza ukawa katika mazingira ya nyumbani unakuta baba hakupi kitu, kwa sababu wako wazazi wengine ambao hawezi akakupa, anasubiri mpaka uombe. Usipoomba anaona yeye kama huna kila kitu. Usipoomba yeye anaona huna kila kitu, umejitosheleza. Ukimgusa tu kidogo ukasema baba ninaomba hela, anajua kweli mtoto wangu ana uhitaji, anampa hela. Maandiko yanasema msijisumbue, manake usiwe na namna ya kuhangaika kwa njia yoyote unayoitaka, ila mahangaiko yako yaende kwa mfumo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Manake usije ukaanza kulalamika, ila tafuta mazingira au nafasi ya kuomba. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni ibada ambayo Mungu ameshaiachilia kwa mwanadamu ili mwanadamu ampe Mungu ibada hiyo. Ibada gani? Kuomba. Bwana apewe sifa. Nitatoka hapo ninaenda kwenye kitu kinaitwa toba. Najenga msingi kwenye kichwa chetu ambacho nimekisoma. Toba ni ungamo. Toba ni ungamo ambalo mwanadamu analifanya kwa Mungu wake kuonyesha kwamba amekosea na anajutia kosa na yuko tayari kuiacha njia ya makosa au ile njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuifuata njia mpya, maanake njia nzuri. Bwana apewe sifa. Toba ni ungamo ambalo mwanadamu analifanya kwa kana kwacho, kumbe ndicho cha kuwasaidia. Wakasema tutafanya fanyaje? Petro anasema tubuni basi. Tubuni, tubuni. Lengo anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo lengo la wao kuuliza na kile ambacho Petro alikuwa anawaambia ni cha kuwasaidia wale ili kusudi waondolewe dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokufanya umtukane Mungu ni kwa sababu wewe ni mtu wa dhambi. Mtu wa nuruni hawezi akamtukana Mungu, haiwezekani. Ukiona ameanza kumtukana Mungu, jue kuna shida, kuna mahali pamepoaya, ibilisi ameingia, amepanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mbegu, kwa sababu mbegu ukishaipanda ni lazima ichipue. Ikishaanza kuchipua, yule mtu ghafla alikuwa wa kwenye hema, alafu si wa kwenye hema tena, unakuta ameshapotea. Kwa nini? Iko mbegu iliyopandwa kwa sababu ya udhaifu. Kwani maandiko yanasema nini? Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu wakati ulikuwa mwema tulikupanda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanapata shida. Kama hivi leo wako watu wengine wanaweza wakawa wanapata shida kwamba nimemtendea Mungu dhambi nyingi sana, nimefanya makosa mengi sana kiasi cha kwamba sijui kama Mungu anaweza akanisamehe. Sijui kabisa kama Mungu anaweza akanisamehe. Kwa nini? Akijilinganisha na yale aliyoyatenda na jinsi anavyojiona na jinsi ambavyo upako wa Mungu uko ndani yake, anaona hakuna msamaha ambao unaweza ukapita kwenye maisha yake. Lakini neno la Mungu halisemi hivyo. Anayeziungama dhambi zake kwa Mungu aliye hai anamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo unaposema toba, maana yake ni kubadilisha fikra zako ziwe mpya. Kwa nini? Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza unaosema tuitoe miili yetu iwe dhabihu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo ibada ambayo Mungu anaipenda. Unapoenda ile sura ya pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, ila inatakiwa mfanywe upya, mgeuzwe nia zenu, ili hizo nia ziwe za kumpendeza Mungu, zisiwe nia za kupendeza ulimwengu kwa kufuata namna ya misingi, jinsi nchi, ulimwengu, dunia nzima inavyoenenda. Hizo akili zenu zitoke huko, zigeuzwe, zifanywe upya, zipate kumtii Kristo. Manake ziwe za kufuata kile Mungu anachosema. Nia yako kishaigeuza ukaipeleka kule Mungu anakotaka, hapo kitu kinachotengenezeka ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Ukiomba toba ukaungama mbele za Mungu kwamba Mungu akusamee, alafu akili yako hujaigeuza, maanake wewe upo kwenye shida. Utayafanya yale yale uliyokuwa unayafanya kwa sababu bado uko pale pale. Unaweza ukaingia kumwomba Mungu maombi ya toba kwa mfumo wa maisha yako ya rohoni, ukasahau kwenye nafsi yako ambako iko akili inayopambanua mambo kila kuitwapo leo.
Kumbe ndicho. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho walikuwa wanakitu.
Haujaitakasa ili akili yako ifanywe upya nayo igeuzwe, iache kuyatakabari yale ya ulimwengu, yale yaliyo ya mwili. Akili yako imebaki pale pale, una shida. Utafanikiwa umegeuza roho yako, lakini mwili, nafsi yako hujaigeuza. Kwa ile nafsi itakuendesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maombi ya toba na amani, uhusiano ulioko huku ndani mpaka mwanadamu anapata mafanikio, inabidi uwe makini ili uweze kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kutengeneza msingi wa somo, sijui nitaishia kwa mfumo gani, lakini Matendo ya Mitume 3:19 pia bado mtumishi wa Mungu alikuwa anazidi kukazia, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Yesu. Anafika mbali zaidi, ndio hiyo nimewasomea, lakini twende jambo lingine ambalo linaitwa amani. Maana kichwa cha somo kinasema uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio kwa mwanadamu. Amani limesimama kama nini katika msingi huu ambao ninautengeneza wa somo letu? Warumi sura ile ya 14 mstari wa 17. Warumi 14:17. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani, furaha katika ufalme, katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa nini neno amani liko hapa katika msingi wetu wa maombi ya toba? Kwa sababu neno amani, nataka ulitazame katika msingi huu. Neno amani lipo kwa ajili ya kuashiria ufalme wa Mungu. Neno amani linaashiria ufalme wa Mungu. Neno amani linaashiria ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo ni uhusiano wa maombi ya toba na ufalme wa Mungu katika kuleta mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Uhusiano wa maombi ya toba na ufalme wa Mungu katika kuleta mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Tumeelewa neno amani linavyotumika hapa? Bwana asifiwe. Nataka tuelewe msingi huku ili tujue huku mbele tutaenda kwa namna gani. Lakini mafanikio ni ile hali tu ya mwanadamu ambayo anatoka chini kwenda juu. Manake katika viwango vya yeye kuzidi zaidi. Inawezekana ikawa kwenye maendeleo katika sekta yoyote ile. Anapotoka chini anaenda mbele, tunasema huyu mtu kuna mafanikio yako katikati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja jamani? Basi vizuri. Basi vizuri. Tutatoka hapo. Nataka tuangalie kitu kimoja kwenye Zakaria sura ile ya 5 na ule mstari wa 5. Zakaria sura ya 2 mstari wa 5. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi. Na hapa ndo naingia kwenye ule msingi wa lile neno ambalo linasema kwenye Zaburi, amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Neno amani nimesema ni ufalme wa Mungu, si ndivyo? Anasema amani ikae ndani ya kuta zako. Ukisikia neno kuta, sijui unaelewa kitu gani? Ukisikia neno kuta, Zakaria 2:5 neno la Mungu nasema, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Ukuta kwenye maisha ya mwanadamu, kufuatana na somo letu, nataka uelewe hivi. Unaposikia neno ukuta, kwenye akili yako kitu kinachotakiwa kuja ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ukuta kwenye maisha yako ujue ni ulinzi. Mwanadamu anapotaka kujilinda kwenye maisha ya kawaida, kama maisha yake anataka ayatumie akiwa hapo nje, uwe na hakika atataka kutafuta mazingira ya yeye kujilinda.
Na ili ayahakikishe hayo mazingira ya kujilinda, atataka kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoitengeneza ile nyumba, huwa haitengenezi tu ovyo ovyo. Wakati mwingine anaitengeneza, anafananisha na vile vitu ambavyo anataka aviingize kule ndani. Maana yake anafananisha na yeye mwenyewe na vitu alivyo navyo na nyumba anayotaka kuijenga. Maana yake anahakikisha ulinzi zaidi katika kile anachokifanya. Unakuta anajenga nyumba ambayo inakuwa na kuta. Zile kuta zinatafsiri ulinzi kwenye maisha ya mwanadamu. Mwingine anafika mbali zaidi, akishajenga nyumba yenye kuta nzuri, unakuta ghafla anatengeneza wigo, na huo wigo mwingine unakuta ameweka kuta nyingine tena ya pili. Wengine wanafika mbali zaidi, wanaweka mpaka nyaya za umeme kule juu, bado wanatengeneza kuta ambazo hizo zinatafsiri ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, na wanaomwabudu inawapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Maanake mwanadamu pia ni roho, si ndivyo? Mungu ni ukuta wa moto unaomzunguka mwanadamu pande zote. Kama Mungu ni ukuta wa moto, maanake mwanadamu pia ni ukuta, ila utofauti pengine mwanadamu si ukuta wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni ukuta wa moto, mwanadamu ni ukuta lakini sio wa moto. Sijui kama kuna mtu anaelewa kitu hapo. Mungu akili zake hazichunguziki, akili zake hazina mipaka. Mwanadamu anazo akili, akili zake zinachunguzika na akili za mwanadamu zinayo mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kitu gani nataka nikiseme hapa? Amani ikae ndani ya kuta zako. Manake ufalme wa Mungu ukae ndani ya kuta zako. Kuta ni nini? Ulinzi wa kwako. Manake ili maisha yako yawe salama, wewe unao ukuta ambao unakupa ulinzi kama mwanadamu, lakini ile amani ambayo ni ufalme wa Mungu lazima uingie kwenye hizo kuta ambazo wewe unaziamini kuwa ni ulinzi. Ule ufalme wa Mungu ukiingia kwenye hizo kuta ambazo wewe unaziamini kuwa ni ulinzi, kitu kinachotokea pale ni ulinzi wa kimungu. Maanake Mungu ndiye anayekuwa anakulinda kwa wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa kwenye ufalme wake. Ufalme wa Mungu ukija kwenye maisha ya kwako, maanake Mungu amekuja kwenye maisha ya kwako. Tunaenda pamoja? Hauwezi ufalme wa Mungu ukaja kwenye maisha yako alafu Mungu asiwepo. Mungu anakaa kwenye ufalme wake. Ufalme wa rais wa nchi hii. Pale ulipo ufalme lazima rais awepo. Na kama rais hata kuwepo katika huo ufalme, uwe na hakika kuna mlisi lazima amweke. Kuna mtu ambaye anafanyika kuwa msimamizi. Wakati tuko wadogo tulivyokuwa tunasoma, walikuwa wanasema rais labda akapata dharura, akasafiri akaenda nje ya nchi, kiti cha urais akibaki hivi hivi, anakuwepo mwingine ambaye anakalia kile kiti. Maanake rais anayefuatia, maanake makamu wa rais anasimama pale yeye kama mtoa amri kwa wakati huo. Akiondoka na yeye wakasafiri, maanake waziri mkuu naye atachukua nafasi, si ndivyo? Maanake pale hapawezi pakabaki empty hivyo hivyo, lazima pakaliwe. Kwa hiyo hata Mungu kama ufalme wake unashuka, uwe na hakika na yeye lazima ashuke. Amani na ikae ndani ya kuta zako, manake Mungu akae ndani ya ulinzi uliojiwekea wewe, ili uwe kamili na ulindwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini anaenda mbali, anasema na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Anaposema kufanikiwa ndani ya majumba yako, kumbuka kule nyuma, amani ni ufalme wa Mungu. Mungu ameshaingia kwenye maisha yako, amefanyika kuwa mlinzi. Na baada ya kufanyika kuwa mlinzi, uwe na hakika kila jambo utakalokuwa unaligusa ni lazima limekaa katika ulinzi wa Mungu. Kila adui anayetaka kupita hapo, mlinzi ni Mungu mwenyewe. Na kumbuka Mungu amesema ni ukuta wa moto, maana yake hakuna atakayepita kwenye moto, maana hakuna moto mwingine zaidi ya Mungu ambaye yeye ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuwa imara na katika kufanikiwa kwako katika majumba ya kwako. Neno majumba maana yake katika kila sekta ambayo wewe unataka kufanikiwa ndiyo majumba yenyewe. Tunaenda pamoja? Manake kila mtu ana kipengele chake, anang'ang'ana, anataka kufanikiwa. Na kwa sababu hiyo huwezi ukafanikiwa hivi hivi. Ni lazima Mungu aingie ndani ya maisha yako, ili akishaingia atengeneze kitu kinaitwa ulinzi. Kwa nini ulinzi kwenye maisha yako wakati unataka kufanikiwa?
Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alivyokuwa anamuumba mwanadamu, alimuwekea mamlaka yatakayompa ulinzi huku. Mtu mwenye mamlaka anaweza akafanya jambo lolote la kimaendeleo. Rais wa nchi kama nataka hapa kuwe na maendeleo ya namna yoyote ile, pengine binafsi yeye mwenyewe anaweza akamwaga tu hela hapa, tukashangaa tu ghafla kitu kinajengwa hapa, tunasikia tu ni cha mheshimiwa rais wa nchi yetu ndo aliyejenga nyumba hii, amefanya maendeleo, kwa sababu anayo mamlaka inamlinda. Hata uongee nini wewe, unakuta sauti yako haiwezi kasikika kule. Mungu akaachilia mamlaka kwa mwanadamu kwanza alivyomuumba, ili akitaka kufanikiwa afanikiwe kiurahisi. Mamlaka inakuwa inamlinda, lazima afanikiwe. Ulinzi wa Mungu unaoingia hapa kwenye majumba yako ni ule ambao wa kuta za moto. Hivi ulinzi kama huo utaogopa kweli kupiga hatua kusonga mbele? Hawezi ukaogopa. Kitakachokushinda ni imani yako iumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Natamani niishie hapo kujenga huu msingi wa somo, halafu niende kwenye baadhi ya vitu ambavyo natamani tuviangalie, ambavyo ndiko sasa tunaenda kuangalia toba yenyewe kamili. Bwana asifiwe. Kwa nini maombi ya toba katika kipindi tulicho nacho? Kichwa cha somo nilikuwa nimekiandika hapa, kichwa kidogo, kwamba mambo ya kujua kwenye uhusiano wa maombi ya toba. Mambo ya kujua kwenye uhusiano wa maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio kwa mwanadamu kimaisha. Mambo ya kujua kwamba tulizungumza kwa habari ya uhusiano wa maombi ya toba na amani ambao ni ufalme wa Mungu. Ni mambo gani ambayo yanaweza kawa ya msaada sisi tukijua huo uhusiano? Na haya mambo ndio ya msingi sana ambayo tunatakiwa tuyaelewe siku ya leo, ambapo ninaweza nikaangalia hata jambo moja au mawili, mengine nikayaacha kwa sababu hatuko rafiki na muda. Sasa jambo la kwanza ambalo inatakiwa ulijue hasa unapohusianisha maombi ya toba na kitu kinaitwa ufalme wa Mungu au amani ili kukuletea mafanikio kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni hili: toba ni chanzo cha amani. Toba ni chanzo cha amani kwenye maisha ya mwanadamu. Toba ni chanzo cha amani kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Waibrania 12 sura ile ya 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, si ndivyo? Inaenda mbali zaidi, nasema na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tumezungumza kwa habari ya amani kama ufalme wa Mungu, lakini tumezungumza kwa habari ya toba kama ungamo. Maandiko nasema ili mtu aweze kupata ule ufalme wa Mungu au aweze kupata ile amani ya ulimwengu, aweze kupata ile amani ya Mungu, aweze kupata ile amani itakayomfikisha mahali ambapo ndiko ambako Mungu anakokutaka. Maandiko nasema tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Kwa nini utakatifu? Hauwezi ukafanya jambo lolote la kimungu pasipo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye Kwaresima yetu. Tunapotaka kuingia hiyo, hatuwezi tukafanikiwa kwa jambo lolote pasipo kutafuta utakatifu. Utakatifu tunaupata wapi? Kwa kushuka mbele za Mungu, kumwambia tunahitaji msaada. Tumeangalia akili zetu na uwezo wetu, tumeona tunakwama. Tunahitaji Mungu utusaidie, utusamee, uturehemu. Tuyaache haya maisha ambayo tulikuwa na mateso nayo, twende kwenye maisha mengine yaliyo mapya. Ujitakase, uungame kwa ungamo la kweli. Mungu akisha kukubalia, mweleze unachotaka. Maanake nenda na Kwaresima yako katika utaratibu utakaojiwekea, katika utaratibu uliowekwa na kanisa, katika utaratibu ulio mzuri, na utafanikiwa katika hilo. Kwa nini? Umetanguliza toba kwanza. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Toba ni chanzo cha amani kwenye maisha ya mwanadamu. Fikiria maisha ya kawaida tulio nayo. Mtoto anapokosana na baba au mama anapokosana na baba, kitu kinachoweza kuwaunganisha kirahisi ni toba. Tafsiri yake ni nini? Mmojawapo ashuke aombe msamaha.
Akishashuka mama kwamba samani, nimekosea baba, naona ilikuwa hivi na hivi, baba naye atapata nafasi ya kujua kwamba kumbe mke wangu hivi na hivi. Sawa, hata kama alikuwa mkorofi, lakini anaona kuna heshima ipo kule ndani. Au baba akashuka, mama naye ataona mume wangu kumbe kuna namna iko hivi na hivi, na ile namna ndio inatengeneza mazingira ya kila atakachokisema baba au mama kikatekelezwa kirahisi. Kwa nini? Wameunganishwa na kitu kinaitwa toba, na wakafanikiwa kwenye ndoa yao, na wakafanikiwa kwenye maisha ya familia. Kama mtoto au watoto unao 7 na hakuna mtoto anayeshuka, hata akikosea umpige kwa namna gani, ananuna, anakasirika au anaondoka nyumbani, uwe na hakika hakuna kitakachoendelea kwenye hiyo familia, kwa sababu hakuna toba kwa mtu hata mmoja. Kila mtu anachukua maamuzi ya kwake, na kinachowaunganisha ni toba. Hii ni kanuni kwenye maandiko, hakuna kuungana pasipo toba. Kama mtaungana ghafla ghafla pasipo toba, uwe na hakika kila mtu anatunza la kwake kule ndani. Toba inafuta makosa. Bwana Yesu asifiwe. Toba inafuta makosa. Hata ukosee kwa namna gani, mtu anapokuja kwako inafuta, mtaanza upya tena baadaye. Lakini kama mtu mmekorofishana alafu ghafla mnapatana tu pasipo toba, uwe na hakika kila mtu anatunza cha kwake. Mmoja wapo atakapokuja kuibuka atayasema mpaka ya mwaka 2020 ambayo wewe ulisahau. Kwa nini? Hakukuwa na toba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu naye anatupa nafasi ya kuwa na maombi ya toba, na anasema anayetubu ni mtu ambaye kwenye ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko hata anayenena kwa lugha. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa nini toba ni bora kuliko hata kunena kwa lugha? Haimaanishi kunena kwa lugha ni kubaya, lakini katika mizani ukipima unakuta toba iko na nguvu zaidi kuliko kunena kwa lugha. Kwa nini? Kiunganishi cha mambo yote ni toba. Adamu wa kwanza alipokosea, toba ilimfanya Mungu asimsamehe kwa ule wakati na wakavurugana. Raiti kama angeomba toba, Mungu angemsamehe. Lakini Mungu akaanza kutafuta mazingira mengine ya kumtafuta Adamu, na alivyompata, cheki kinachotokea. Tunatakiwa kuomba toba kila wakati, na ni kanuni, hauwezi ukatoka humo, la sivyo huwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Toba ni kitu cha kwanza kabisa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo toba ni chanzo cha amani. Amani ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwenye toba mwanadamu anapata ufalme wa Mungu. Kwenye toba mwanadamu ni rahisi kufanikiwa. Kwenye toba mwanadamu ni lazima apate, ni rahisi kupata anachokitaka mbele za Mungu. Jambo la pili, amani ndiyo chanzo cha mafanikio kwa mwanadamu kimaisha. Amani ni chanzo cha mafanikio ya mwanadamu kimaisha. Kwa nini? Amani ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukishaingia ndani ya mwanadamu, nimeshasema Mungu naye anaingia kule ndani, kwa sababu hawezi akauacha ufalme wake uhame. Mungu anaingia kwenye maisha ya mwanadamu kwa sababu ufalme wake umeenda kwa mwanadamu. Kwa hiyo naye Mungu anahama, anaenda pale pale kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kila jambo analotaka kuligusa, unataka kugusa maendeleo kwa ajili ya watoto wako shuleni, unataka kugusa maendeleo kwa ajili ya biashara uliyoianzisha, unataka kugusa maendeleo kwa ajili ya kilimo, unataka kugusa maendeleo kwa ajili ya jambo lolote unalofanya, Mungu ndiye chanzo kwenye maisha yako kama amani na ufalme wake, anayetafsiri maendeleo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima utafute amani. Usifikiri mchezo, maandiko yanasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii. Mahali pengine anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Furaha haiwezi ikawepo kama amani haipo. Furaha inakuja kuna amani huku ndani. Hauwezi ukafurahi na huku ndani kumekataa. Uko wimbo tunasema salama salama rohoni mwangu ni salama ni salama. Kama rohoni kwako hakujawa salama, tunaweza tukaimba huu wimbo kuanzia asubuhi mpaka jioni, huku kutakataa. Salama rohoni mwangu ni salama. Kama huku kumegoma, kumegoma. Watu watafurahi, watashangilia, watarukaruka, lakini huku kumegoma. Kwa nini? Amani ndio ufalme wa Mungu ndani yako. Hauna amani, hauna ufalme. Hauna amani, hauna ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amani ndiyo chanzo cha mafanikio. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa, tengeneza amani. Unataka kufanikiwa Mudu familia yako, wewe baba, wewe mama, tengeneza amani. Unatengenezaje amani? Amani ni kitu gani? Ni ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu nani yuko ambaye ni kiongozi wa kwanza? Ni Mungu. Muite Mungu kwenye maisha yako, atatengeneza kitu kinachoitwa amani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hilo jambo la pili, Warumi 14:17. Warumi 14:17. Utaenda kusoma nyumbani, lakini kuna vitu nataka nivizungumze hapa. Anasema ili mwanadamu aweze kufanikiwa lazima aweze kupata au kuwa na ufalme wa Mungu kwanza. Maandiko yanasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, si ndivyo? Na hayo mengine mtazidishiwa, si ndivyo? Kwa nini? Tafuteni kwanza amani kwenye maisha yako, hayo mengine mtazidishiwa. Amani ni chanzo cha mafanikio kwenye maisha yako. Tafute amani, mengine utazidishiwa. Amani ikishaingia kwenye familia yako, furaha itakuja, mafanikio yatakuja, neema itakuja, rehema itakuja. Kwa nini? Neema ikishakuja itakufundisha kukataa mabaya. Mazuri yatakayokuja kwako yatakufundisha kushuka mbele za Mungu kuomba rehema. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinakuja. Watoto ulio nao watakuwa katika njia njema. Hayo sio mafanikio. Umetafuta nini? Amani. Amani ni nini? Ufalme wa Mungu. Unaongoza na nani? Na Mungu mwenyewe ndani ya maisha yako. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hiyo ni Mathayo 6 mstari wa 33 kwa habari ya kutafuta ufalme wa Mungu. Lakini jambo lingine, jambo la tatu linasema kutenga muda kwa ajili ya kutafuta utakaso na amani inapelekea mwanadamu kumuona Mungu. Kutenga muda kwa ajili ya kutafuta utakaso na amani inapelekea mwanadamu kumuona Mungu. Kutenga muda kwa ajili ya mwanadamu kutafuta ule utakaso na amani inampelekea yeye amuone Mungu. Kwa nini? Utakaso tumezungumza kwa habari ya unyenyekevu ulioko ndani ya mtu kutafuta uso wa Mungu. Mtu kunyenyekea manake ni yeye kujishusha na kumuona mwingine amepanda juu. Kwa nini? Kwa sababu aliyepanda juu anastahili kusujudiwa, ni Mungu wetu. Utakapomsujudia Mungu manake unatafuta utakaso, na Mungu atakapoachilia huo utakaso, kumbuka kitakachokuja ni amani. Unapoenda kuomba toba mbele za Mungu, unaomba, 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 halafu unasema amen. Unatulia, unakuta huku ndani bado kuna furukuta. Moyo wako unakumbuka, moyo kazi yake ni kutafsiri ile imani uliyoibeba. Imani iko huku moyoni kwako. Na ndio maana katika kinywa mtu anakiri kwa habari ya wokovu, lakini katika moyo mtu anaamini atakapata huo wokovu. Kwa hiyo huku ndani ya moyo wako imani yako inakwambia bado huku kumechafukwa, amani haipo. Ingia tena kuomba toba. Unaingia unaomba toba, unaomba toba, unatulia, unakuta bado huku kuna furukuta, hamna kitu kinachotokea hapo, bado huku amani haipo. Kwa sababu amani itakapokuja unapoenda kuomba toba, unaomba toba, unaomba toba, afu ghafla amani inajitengeneza huku ndani. Unaangalia hiyo amani imetoka wapi? Amani ya Mungu au shetani anataka kunipoteza? Lakini unagundua hii ni amani ya Mungu. Amani ikishaingia ndani yako, kumbuka tulikotoka, amani ni ufalme wa Mungu. Kwa unakuwa na uhakika wa kwamba Mungu yuko hapa. Na kwa sababu Mungu yuko hapa, amani hii hapa inaonekana. Na kwa sababu amani inaonekana tayari kwa ajili ya huo wakati, kamweleze Mungu unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaenda kwenye maombi, unaanza kumwambia Mungu, unajua mimi ninateseka sana, sina hela, sina chakula, watoto wangu wamevurugana nyumbani, wengi wamepotea na sijui wako wapi, na mimi nimeshafika hatua ni mzee, siwezi kuchota maji mbali na hivi na hata hujatengeneza, hujui ufalme wa Mungu upo ndani yako. Hapo ulipo ufalme wa Mungu upo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako unatakiwa uje. Kabla hujaanza kusema utusamee, hujaanza kumwambia Mungu kwa habari ya mahitaji ya kwako, kwamba utupe ule mkate wetu wa kila siku, lazima kwanza ufalme wake uje. Una uhakika gani mkate utafika na ufalme wake bado uko mbali? Una uhakika gani anasikia na ufalme wake bado uko mbali?
Unaposema ufalme wako uje, manake unatafuta amani kati yako na Mungu wako. Amani kisha kuja, Mungu yuko mahali hapo. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kutenga muda kwa ajili ya kutafuta utakaso na amani kuna kufanya mwanadamu umuone Mungu. Kwa nini? Kumbukumbu la Torati sura ile ya 9 mstari wa 9 na ule mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 9:9 na ile 18. Neno la Mungu linasema hivi. Huyo ni Musa anazungumza. Anaanzia mbele kidogo, anasema ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala maji. 18. Nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, kwa kumkasirisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki kinachotokea. Maombi ya toba na amani kwenye maisha ya mwanadamu kufanikiwa, ule uhusiano ulioko kule ndani unatuambia kwamba lazima mwanadamu atenge muda. Unatenga muda kwa ajili ya nini? Unatenga muda kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, ili uso wa Mungu uachilie toba ndani yako, uachilie utakaso ndani yako, uachilie amani ndani yako, uachilie mafanikio ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Musa yeye alitenga muda. Alipoona wana wa Israeli katika ile safari anayoiongoza wamemkasirisha Mungu, wanatenda matendo ambayo yanampa Mungu chukizo, alichokifanya akatenga muda. Si ndivyo jamani? Maandiko yanatuambia. Anasema akatoka akaenda mlimani akatenga muda. Alienda mlimani kufanya nini? Hakutaka kushiriki na wengine mambo mengine, amejitafutia mazingira ya kwake ili atafute utakaso na amani. Tunaenda pamoja? Kama sisi wanadamu jinsi tulivyo, unaweza na wewe ukawa na mazingira ambayo ni magumu kabisa. Unayaona kwenye maisha yako, haya ni mazingira magumu, au ni kwenye familia, haya ni mazingira magumu, au ni kwenye uongozi ulio nao mahali popote, unaona haya mazingira ni magumu, au katika jambo lolote ulilolibeba unaona haya mazingira ni magumu, unataka kutoka katika hiyo hali. Tenga muda. Unatenga muda kwa ajili ya nini? Sawa sawa na somo tulilo nalo. Unatafuta utakaso, unatafuta amani. Unapotafuta utakaso, maana yake ili amani ije, Mungu aingie katika lile unaloliomba. Unapopata shida, haimaanishi moja kwa moja kwamba Mungu hapo hayupo. Bwana asifiwe. Yako mazingira ambayo yanakutaka wewe utenge muda ili Mungu ajue jinsi unavyompenda. Ndio maana anaachilia maandiko ambayo yanatupa nguvu ya kusonga mbele hata tukiwa kwenye magumu kiasi gani. Mungu anataka utayari wako. Ndio maana wakati mwingine anaweza akakwambia fanya kitu fulani. Si kwamba Mungu anakitaka hicho ukimfanyia kwamba ndo atafurahi zaidi, yani maisha yako yote atakuona yani wewe ni bora kuliko wengine. Hapana, anataka angalie utayari wako umekaa vipi katika msingi aliyokuwekea ndani yako wa imani katika Kristo Bwana Yesu. Utayari wako umekaeje? Mungu kila kitu kilichopo duniani amesema ni chake. Unapata watoto anasema ni wake. Maandiko anasema nini? Ibrahim alivyoambiwa mtoe Isaka, alimwambia mtoe Isaka mwana wako wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu huyo ni wangu. Bwana apewe sifa. Mungu anapokusemesha inatakiwa utenge shilingi labda 100,000 uende ukawaone watoto yatima mahali fulani, au uende ukawaone wagonjwa hospitalini. Usifikirie kwamba nikilitekeleza hili Mungu hapa pengine yani nitamfanikisha sana, au yani ndo ataniona labda. Hapana. Bwana asifiwe. Nenda kakitekeleze Mungu alichokupa kama kazi ya kufanya. Wako wengine anawasemesha pia vivyo hivyo, lakini anachokitaka ni ule utayari walio nao, wako pamoja na yeye au hapana. Ibrahim alipimwa utayari hivyo hivyo, na sadaka ambayo Mungu alisema uitoe akaikataa, akaitengeneza nyingine. Kilichokuwa kinapimwa ni utayari. Hata kwetu sisi Mungu anaweza akasema katoe kiasi fulani mahali fulani, unaenda kutoa, unafika nyumbani unapata hela kubwa kuliko ulioitoa kule. Lazima ukumbuke kilichotokea kwamba Mungu amefanya mara mbili, kwa sababu si kwamba alikuwa anaitaka ile pesa, alikuwa anataka utayari wangu tu ili aweze kunizidisha. Tumesoma kitabu cha Yona hapa, aliambiwa aende Ninawi. Mungu si kwamba alitaka Yona aende akapige injili kule. Inawezekana ikawa miongoni mwa sababu, lakini Mungu alitaka kumfundisha Yona kitu kingine kule ndani. Na ndio maana hata alivyoenda kule amepiga injili, Yona alitamani kwamba wale watu waangamizwe kwa sababu ya unabii aliyoubeba, lakini hawakuangamizwa. Alikasirika, si maandiko ndivyo anasema? Alikasirika kwa sababu wale walitubu na Mungu akawasamehe. Na imefika wakati Mungu akamtengenezea kivuli mahali fulani, jua likimpiga, na kile kivuli ghafla Mungu akakipoteza. Yona alikasirika, akasema inakuweje, mbona tena inakuwa unakipoteza kivuli ambacho kilikuwa kinanifunika vizuri? Mungu anamuuliza sasa inakuwa kwaje kama nimekutuma ukawaambie watu kwa habari njema, nao wamesikia wametubu, nimewasamehe, umekasirika. Nimekutengenezea hiki kivuli kwa dakika chache tu, kimeinuka, kimekufunika, nimekiondoa, umekasirika. Jema ni lipi kwako? Kuwasamehe wanadamu, umekasirika. Ulitaka niwaangamize, hiki nilichokitengeneza nimekiangamiza, bado umekasirika. Kwa hiyo Mungu alitaka kumfundisha kitu pale Yona, kwamba Mungu anaweza kagairi mabaya. Mungu anaweza kagairi mabaya. Yako mambo mengi ambayo mwanadamu umeyafanya ni mabaya, lakini ukienda mbele za Mungu kuomba toba, Mungu anagairi mabaya, anakusamehe. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Yako maisha ambayo tunayapitia ambayo ni magumu sana, kiasi cha kwamba ukiyatakabali unaweza ukapata shida sana. Wazazi wetu ambao ni watu wazima wanaelewa, vijana ndo tunachipuka, tunaanza, tunavyoyaona kuna mazingira fulani na si huwa tunapata shida, hatuelewi huko mbele itakuwa kuwaje, maana bado hatujafikia hatua fulani. Wazee wengine ambao unaweza ukakaa nao karibu, wakianza kukuambia, unaweza ukaelewa kwamba yako maisha ambayo kweli akisema mtu amekula chumvi, amekula chumvi kweli, kwa sababu yako magumu ambayo hata kijana ukimwendea unakuta anasema mimi natamani kuwa mtoto. Kwa nini? Magumu ni hatari, lakini Mungu anaweza akayaondoa kwenye maisha yako. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Neno la Mungu linasema hivi, nira yake ni laini. Nira ni nini? Ni kitu kinachomfungamanisha mwanadamu na Mungu. Ukiwaona ng'ombe wanavaa hilo nira, tunasema sio kwa Kiswahili ni kitu ni nira, si hivyo hivyo. Yaani kuna kitu ambacho ng'ombe wale wanaolima wale maksai, unakuta ili waende pamoja na ile jembe waliowafunganisha, wanaweka nira shingoni, ng'ombe wawili wanaingia, mmoja upande huu mwingine huko, afu jembe linapita katikati, wanakuwa wanaivuta ile nira. Ile nira inawafungamanisha wale ng'ombe pamoja na yule anayelimisha, ili anayelima yule anapoisemesha ng'ombe kunja kushoto, iweze kukunja, kwa sababu nira imeifunga ng'ombe, haiwezi kukataa kile anachoambiwa na yule anayelimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na yeye hivyo hivyo, ukimkabidhi mambo yako yote, anakuchukua na kufunga kwenye nira yake ambayo ni laini. Akishakufunga, maana yake kile atakachokuwa na kuambia ndicho wewe lazima ukifanye. Ukifanya tofauti na vile ulivyoambiwa na Mungu, kuna shida. Inawezekana nira ya Mungu haujaivaa, umevaa nira ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nira yake ni laini, maana yake ile nira ya shetani ni nzito, kiasi cha kwamba ukiambiwa na watu wa Mungu habari njema huwezi ukaelewa. Nira ile ni nzito, hauwezi ukapambana na maneno yale ambayo unaambiwa ya kimungu. Ni lazima kitu kingine kiingie. Maandiko yanasema damu ya Yesu ikishaingia kule ndani itarekebisha mambo ili uweze kuvaa ile nira ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kushinda mazito yote tulio nayo, unapoingia kwenye maombi ya toba, usitishwe na mazito ulio nayo, usitishwe na dhambi uliyoifanya, usitishwe na magumu uliyoyafanya, usitishwe na jambo lolote ulilosimuliwa limefanywa na baba yako na mama yako, ni zindiko, ni patano, ni agano, ni kitu gani kimefanyika. Tunakuambia inatakiwa uende kwenye maombi ya toba, unasema mimi hapa haiwezekani, kwa sababu lile patano ni zito. Na pengine umeambiwa ukijaribu kwenda kanisani ukaungamanishwa na yale mambo ya kimungu utakufa.
Hakuna. Mungu akishakusikia haja na hitaji lako la kutaka msamaha, anakusamehe na anaruhusu nafasi nyingine ya kusema kitu mbele zake. Anasema leteni hoja zenye nguvu katika Isaya, njooni tusemezane, ili umweleze na uende na hoja zenye nguvu, manake uende na neno lake. Kwenye Yeremia anasema ninaliangalia neno nipate kulitimiza, kwa sababu sifanyi chochote pasipo neno. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tunaelewana jamani? Kwenye Kwaresima tulio nayo, kwa pamoja tunie mamoja kwamba tunaenda kumtafuta Mungu. Haijalishi uko nyumbani au upo kanisani Jumapili au Jumatano au Ijumaa au upo nyumbani muda wowote, hebu sema kwa kipindi hiki, Mungu ninaomba unisaidie, nataka nikutane na wewe, utakaso wako uwe pamoja nami, amani yako itawale ndani yangu, nipate kushinda. Na Mungu alivyo wa ajabu, kipindi chote hiki cha siku kadhaa ambazo tutakuwa nazo, kama alivyofanya Musa siku 40, na wewe vivyo hivyo siku 40 utakazoenda kuwa pamoja nazo, Mungu atazithamini sana hizo, kiasi cha kwamba hata baada ya kumaliza, utakapoingia kwenye kosa, atakumbuka ulichokifanya ndani ya siku hizi ulizotenga muda kumtafuta yeye, alafu unakuta anakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukafanya mambo ya kimungu vizuri, ukafanya kazi ya Mungu, ukafanya kazi ya Mungu, alafu baadaye ukaona kama unapotea potea fulani. Mungu kwa sababu anaweza akakumbuka ile hazina ambayo ulikuwa unaendelea kuiwekeza kule ndani, maana hazina yako uliweka mbinguni kiasi cha kwamba imefika hatua Mungu anaiona, alafu anaona kama unapotea. Uwe na hakika Mungu atakutafuta. Kwa nini? Hazina yako inamchokoza kule kwamba yule mtu anapotea, lakini huko amewekeza, hebu arudi, arudi. Lakini wengine tunapotea, ni hatari. Tunawekeza duniani, au watu wengine wanawekeza duniani. Ukiwekeza duniani, kule mbinguni Mungu haoni hazina yako, na kwa sababu haoni, nini kitakachomchokoza aje akutafute? Ndio pale utasubiri neema ya Mungu, na neema ya Mungu imeshafunuliwa. Wachache walioipokea ndio wanaokimbia kwa Mungu. Wengine wanatembea kwenye neema lakini hawafaidi neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu neema ilishafunuliwa toka zamani. Tangu Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, neema ikafunuliwa. Na ndio maana wanadamu wengine wanashangaa wanaposikia mtu fulani ni mtakatifu. Mtu mtakatifu anakuwepo, anaweza kawepo, kwa sababu tunatakaswa na damu ya Yesu. Na ukishakwisha kutakaswa, wewe ni mtakatifu. Na ndio maana tunatafuta utakatifu kila wakati, kwa sababu tunajua utakatifu wa Mungu ukishaingia ndani yako, ukimkosea unapungua au unapotea, inabidi utafute tena. Kwa hiyo unazidi kutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la mwisho ambalo nitaishia hapo, maombi ya toba huja na msukumo wa kutaka amani ndani ya mtu. Maombi ya toba huja na msukumo wa kutafuta amani ndani ya mtu. Kwa nini? Petro alipokuwa ameanza kufanya injili kule sura ya pili Matendo ya Mitume mstari wa 37, neno la Mungu linasema wale watu wakaanza kuuliza. Wakauliza kwa namna gani? Maandiko yanasema hivi, walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa nini wanauliza hivyo, tutendeje? Kwa sababu waliposikia ile kweli ya Mungu, ghafla mioyo yao ikaanza kupata shida. Kwa nini mioyo inapata shida na inatafuta majibu? Kwa sababu kule moyoni kitu kilichotunzwa ni imani. Na ndio maana kinachoingia ndani ya maisha ya mtu kinaenda kule ndani kuchafua moyo au kuboresha moyo. Kwa nini? Kinachoingia kinaenda kule ndani. Kwa hiyo kinachotoka pia kitatoka kule ndani. Bwana asifiwe. Kinachoingia kinaenda moyoni, kinachotoka kinatoka moyoni, kinatoka nje. Kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni hivyo, wale watu wakawa wanaulizana, tutendeje? Maana tumeshamkasirisha Mungu kama ni hivyo. Petro anawaambia tubuni. Kwa hiyo ile hali ya toba imeletwa na msukumo wa kutafuta amani. Yako mazingira ya maisha ya kawaida duniani. Ukiona mtu anataka toba kwako, Wakati mwingine fikiria kwamba huyu ana akili kwa sababu anataka kutengeneza amani. Usimuone ni mjinga kwa sababu anashuka kila wakati. Mnapokosana yeye anashuka. Unasema huyu nimemudu. Huyu ni sema huyu ana akili kwa sababu anatafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ambaye sio mtu wa toba kwa wenzako, hata ukiwakosea, hiyo ni hatari sana. Inabidi utafute mazingira ya kuomba toba, kwa sababu unapoomba toba, maandiko yanatuambia kwamba hao watu walipata msukumo ndani yao wa kutafuta amani, wakaitafuta toba. Petro akawaambia, toba hii nitakayo waelekeza mahali hapa itawasaidieni kuziondoa dhambi zenu, lakini si hapo tu, mtabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia hapo, akaenda mbali zaidi akasema mtapata burudiko la mwili, burudiko la roho, burudiko la nafsi, burudiko kwa sababu ya kuwako kwake Yesu. Kwa hiyo anayetafuta toba anamtafuta Yesu, anayetafuta toba anatafuta furaha, anayetafuta toba anaondoa dhambi, anayetafuta toba. Sijui tunaenda pamoja hapo. Kwa hiyo tusione mchezo mchezo. Kipindi tunachokiendea ni kipindi kigumu sana, ambacho mtu anayeweza kukishinda ni yule ambaye ameutoa mwili wake kuwa dhabihu ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndiyo ibada yenye maana kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa mwili wako kuwa dhabihu, hizi siku kadhaa hizi tulizo nazo katika mfululizo huu zitakushinda, utaziona ni uchungu. Bwana asifiwe. Musa anasema mimi sikula chochote siku 40 nilipopanda kule mlimani, ninaomboleza, ninalia kwa ajili yenu, mmemkosea Mungu, mmefanya makosa. Nimeenda kule juu, nimeomba toba, Mungu amesikia, japo ana hasira kubwa, lakini nikawaombea. Nashuka na mimi naona jinsi mnavyofanya dhambi, ghafla nimeharibu hadi agano Mungu alilonipa. Ukikumbuka alipasua zile amri ambazo Mungu alimpa, zile mbao akazipasua kwa hasira yake, alafu akapata kibarua cha kurudi tena mlimani, akafunga tena siku 40, anatafuta uso wa Mungu. Anasema tena kwa mara ya pili nikafunga tena ili niwaombee Mungu awasamee, na Mungu amewasamee kwa sababu walifika kwenye nchi ya ahadi. Kwa nini? Alitenga muda. Na sisi tutenge muda tulio nao, tumtafute Mungu kwa toba, tumtafute Mungu kwa kuitaka amani yake, tumtafute Mungu kwa kulia mbele zake, tumtafute Mungu ili Mungu ajidhihirishe ndani yetu katika hiki kipindi, atukuze sana. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nitawakumbusha kwa ufupi mambo manne ambayo tumeyaangalia. Jambo la kwanza tumeangalia kwa habari ya toba kama chanzo cha amani kwenye maisha ya kwetu kama wanadamu. Jambo la pili tumeangalia amani kama chanzo cha mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Jambo la tatu, kutenga muda kwa ajili ya kutafuta utakaso na amani inampelekea au inamfanya mwanadamu aweze kumuona Mungu. Jambo la nne, maombi ya toba huja na msukumo wa kutaka amani ndani ya mtu na Mungu wake. Bwana asifiwe. Katika mambo haya manne ambayo tumeangalia, yatusaidie tunapoenda katika kuhusianisha toba na amani, toba na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika mfumo huu, hizi siku hautaziona kama ni nyingi, utaziona chache, kwa sababu utakuwa unamtafuta Mungu, alafu ghafla unaona siku zinaisha. Wakati fulani mimi Mungu alinisemesha kwa habari ya jambo moja, nikatenga siku 5 za kufunga, alafu ghafla nilivyoanza siku ya kwanza alinipa mafundisho mengi sana kiasi cha kwamba nikaanza kuona mbona kama siku nilizoziweka ni chache. Kwa nini? Kwa sababu yako mambo mengi ananionyesha nitakiwa nijifunze na nijifunze ndani ya huo muda. Siku ya pili naenda amenipa mengine, siku ya tatu naenda zimebaki siku 2 kufika 5, nikaanza kuona siku chache, natamani niongezee siku zingine. Kwa hiyo hata hizi unaweza ukaziona ni chache sana kama kweli unatafuta toba kwa Mungu wako. Lakini kama unaenda bla bla kwamba ili mradi tu na mimi niungane na kanisa katika huu mfululizo wa Kwaresma, utaziona hizi siku ni nyingi sana. Hasa kwa wewe ambaye utakubali na kufunga, utaziona siku nyingi sana na utaona upo kwenye mateso makubwa.
Lakini kama unamlinganya Mungu kwa kutafuta utakaso na amani, hizi siku utaziona ni chache, na utatamani uendelee siku zingine kidogo baada ya kumaliza pale. Bwana Yesu asifiwe. Natamani huo moyo upate katika jina la Yesu. Na Mungu akusaidie upate moyo huo katika jina la Yesu. Na Mungu akusaidie upate huo moyo katika jina la Yesu. Tunajua mwili ni dhaifu. Yesu alisema ni dhaifu sana, lakini roho ina nguvu, nafsi ina nguvu. Vifanye kazi pamoja ili mwili uongozwe na hivyo vitu. Wakati mwingi maandiko yanatufunulia mambo mengi sana, lakini tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda sawasawa na neno la Mungu. Katika Yohana wa kwanza sura ile ya 5 inazungumza kwa habari ya kushinda kuliko zaidi ya kushinda ni kwa wale wanaomjua Mungu, ndio wanaoshinda na zaidi ya kushinda, maana hiyo ndiyo imani tuliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda zaidi ya kushinda ni kwa wale wanaomjua Mungu. Kama hujamjua Mungu, kushinda kwako ni shida. Kwa tumtafute Mungu ili ajifunue ndani yetu, kwa kumjua huko tuliko nako atushindie. Bwana Yesu asifiwe. Nami kwa umoja hapa tutaenda kuomba maombi ya toba ambayo ndani yako yatengeneze amani ili uanze ufalme wa Mungu kufurahia siku ya leo. Tunaenda pamoja. Tunaenda kuomba maombi ya toba yatakayoenda kutengeneza amani ndani yako ili uanze Kwaresima vyema. Tunaenda pamoja ili uanze Kwaresima pamoja, yaani kwa Mungu ndani yako kuwemo. Naomba tusogee hapa mbele. Tusogee tu kwa umoja wetu, kwa sababu wote tunataka maombi ya toba yatakayoweza kutusaidia kutembea katika mfululizo wa siku tulizo nazo mpaka Kwaresima inaisha. Tusogee hapa mbele kwa umoja wetu na tuende kuomba, na tuende kuomba. Tunaenda kuomba maombi ya toba. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Lengo sawa sawa na somo letu, tunatafuta utakaso na amani. Tunatafuta utakaso na amani. Utakaso ni sisi kunyenyekea, Mungu kuwa juu. Amani ni ufalme wa Mungu kushuka ndani yetu, ili tutembee na huo ufalme, kwa sababu katika ufalme Mungu yumo mpaka tumalize kile tunachokibeba mahali hapa. Bwana asifiwe. Basi nitaongoza hayo maombi pamoja na mama hapa, na wewe utafanya kile ambacho Mungu anakuongoza ukifanya, lakini pia na wewe unaweza ukaingia kuomba hayo maombi ya toba. Tufunike macho na tuombe. Mungu mtakatifu uliye hai, Mungu mwenye neema, hakuna mwingine kama wewe. Umeketi mahali pa juu sana palipoinuka. Ni neema iliyoje mahali hapa, kanisa la kwako duniani lenye misingi ambayo ndani yake liko patano la Mungu na upako wako kwa ajili ya kuhudumia watu wako walioko mahali hapa na kusanyiko katika umoja huu. Mungu, katika jina la Yesu, umetufundisha mahali hapa juu ya uhusiano ulioko kwenye maombi ya toba na amani katika kuleta mafanikio kwenye maisha ya wanadamu. Sisi wanadamu tunatamani mafanikio, lakini toba ndani yetu inatukimbia kwa sababu tunaona ni ngumu kutubu kwako, maana tunaona tu wakuu zaidi duniani na hakuna mwingine wa kututishia. Wakati mwingine tukaona ya kwamba Mungu wewe ni mkuu, tukajaribu kushuka kuomba toba, lakini havikuwa viwango vinavyostahili kwa toba tuliyokuwa tunaisogeza kwako, maana unapendezwa na wale wanaokuja kwa toba kwako, huku wakiongozwa na ile mioyo iliyojitoa pamoja na ibada ya toba wanaoifanya ndani yao. Nami Mungu, katika jina la Yesu, ninawaweka watoto wako ambao wako mahali hapa, waliokubali kutoa miili yao kuwa dhabihu katika Kazi yako katika kuhutubu, katika kutafuta utakaso, katika kutafuta amani, katika kutafuta ufalme wako. Wamekuja mbele mahali hapa ili Mungu aliye hai kuungama dhambi zao, kuungama makosa yao, kama ilivyokuwa kwanza kwamba kuhani anaingia patakatifu pa patakatifu ili afukize uvumba juu ya makosa ya kujua na kutokujua. Nami mahali hapa ninainyunyiza damu ya Yesu, ninainyunyiza damu ya Yesu, ninainyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nafsi zao, damu ya Yesu kwenye fikra zao, damu ya Yesu kwenye fahamu, damu ya Yesu kwenye hisia zao, damu ya Yesu kwenye mili, damu ya Yesu kwenye mili yao, damu ya Yesu kwenye mioyo yao, damu ya Yesu kwenye roho zao, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yetu zote mahali hapa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ile neema ya kwako inayotupa kusikia na kujua juu ya mambo makubwa ambayo Mungu umetuandalia ndani yetu. Ninawaweka watoto wako mahali hapa mikononi mwako ili Mungu uwasikie, Mungu uweze kuwajibu, ili tunapoanza Kwaresma yetu siku hii ya leo katika jina la Yesu, wiki hili katika jina la Yesu, tuanze pamoja na Mungu ukiwa pamoja nasi. Rimando romoshi rikata rapako riamathi rikaka rapako riamando, katika jina la Yesu. Ile toba ya kweli ambayo Yona ulipomtuma Ninawi, walikuwa tayari kukusikia na kupokea, na wakavaa mavazi yaliyo machafu, mavazi ya magunia, kudhihirisha kwamba si kitu mbele zako wewe. Mungu ndiye unayestahili, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, tumefanya mambo mengi magumu machafu, tumefanya dhambi ya uzinifu, dhambi ya kuua, dhambi ya kudanganya, dhambi ya uongo. Riamasandaraboshi rimasatarabakoriandarabashapapa rimasarapapapapa rimandorobosha rapapasa riamasandarabokorianda rikiki masataba riamarobo shatarabako romo riathandarabashiki. Watoto wako mahali hapa ri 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 ramashiti rikaka, kanisa zima walioko mahali hapa wanatamani Mungu aliye hai kusikika mbele zako, ili toba ya kwako inayoingia ndani yao ikawe toba ya matengenezo. Wanaoichukua kwenye mioyo yao wanakupa wewe, na mioyo yao wanakupa wewe. Usikie toka mbinguni wanapoomba toba sawa sawa na jinsi wanavyofanya matendo yao katika imani uliowapa. Ninaomba kama mtumishi wako mahali hapa niliyesimama kwa nafasi hii, katika jina la Yesu, damu ya Yesu juu yao, makosa ya kujua na ya kutokujua yaliyoweka doa lililogumu ndani yao, likachafua uso wao, likachafua maisha yao, likachafua fikra, likachafua, likachafua. Riapasata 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 rapako rapasa riamando rikaka. Damu ya Yesu juu ya viongozi katika kanisa hili, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Mungu, ninaomba mfalme wa amani, risamandorobokosha rikokosamandaraboshiki. Tumekukosea Mungu lia, tumetenda dhambi, uasi umefanyika, tumekuuzi vya kutosha. Rijamando rikakasama rapapa kwenye familia zetu tumekuuzi Mungu liye hai, visivyo tumekukosea. Rimarisha mandorobokosharabata rapapasandaramakorianamashiki rikakasamando kwenye kanisa, viongozi wamefanya maamuzi mabaya, wameharifu mahali hapa, lakini Mungu wanaomba toba. Washirika wamefanya makosa kwa kuharifu amri yako kwenye kanisa, juu ya viongozi wao, juu ya maisha yao, kwenye familia, kutunza utakaso, kutunza utakatifu, wameshindwa. Rima si rapa sha rama ropopo konda rabasha rapako, katika jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus.
Kwenye hili kanisa, damu yako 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 imwagike mahali hapa na inyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya maisha yao,